Poleni na ajali.
Asante sana.
Poleni sana.
Asante.
Kwanza kwa majina unatambulika kama nani?
Naitwa Riziki Elia.
Riziki Elia. Labda unaweza ukawa unafahamu kiufupi sasa namna ajali hii ilivyoweza kutukia.
Ajali hii mimi jinsi nilivyoiona, natokea chini huko, nimekuta gari limetokea juu. Nimepata pancha tairi la mbele na kuyumba kushuka huko chini korongoni.
Okay. Wewe ulikuwa umetokea chini sehemu gani?
Nitoka huko chini darajani Mbalizi.
Ina maana moja kwa moja Mbalizi sasa. Ulikuwa unapandisha kuelekea Iwambi.
Iwambi.
Kwa hiyo hii gari maana yake ilikuwa imetoka mjini inashuka Mbalizi.
Inashuka Mbalizi.
Ndio. Kwa ina maana wewe ulivyoona moja kwa moja sasa ni kwamba changamoto iliyoweza kuanzisha ni pancha.
Ni pancha.
Pancha.
Ndio.
Kwa ina maana gari imeweza kushuka moja kwa moja hapa.
Mpaka huko.
Okay, sawa. Lakini vipi kuhusu labda watu wamepona?
Watu wamepona.
Wamepona.
Wengine wameumia, wamejeruhiwa, wengine wamepona.
Mimi naitwa Gideon Kosam Mwajongo. Mimi kikubwa ni tuiombe tu serikali ituangalie kwa macho mawili kuhusu upanuzi wa hii barabara ili iwe pana, pengine kuepukika ambayo ajali hazina ulazima.
Ndio. Asante. Lakini tunaona mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mbeya vijijini sasa Oran Manase Njeza, yeye aliweza kuzungumza moja kwa moja na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akimueleza sasa kuhusu changamoto ya barabara yetu hususa katika huu mlima Iwambi. Ni ajali nyingi sana zikitukia, hakuna asiyeweza kufahamu. Aliweza kumwambia Kassim Majaliwa. Wewe unadhani labda ni kipi ambacho labda kiendelee kusisitiza serikali ili kuweza kwenda kasi sasa kuweza kuboresha?
Tuna mlima Iwambi umepita, hiyo ni eneo la ajali. Miaka kadhaa iliyopita, nina imani viongozi wakuu walipoteza hata nafasi zao baada ya wananchi wetu kufa kwenye ule mlima, na tuliahidiwa kwamba hiyo barabara ingepanuliwa kuanzia Uyole mpaka Songwe.
Ajali ni nyingi za kugongana uso kwa uso kwa magari. Serikali imeshachukua hatua na Chama cha Mapinduzi kimetuelekeza serikali kwamba barabara hii tuipanue. Kwa hiyo nataka niwaambie, kufikia mwezi wa tano, bado mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, hapa katikati tutakuwa tumeshaitangaza kujenga njia nne kutoka Uyole mpaka mbele ya uwanja wa ndege. Lakini
Sisi ambayo ni majirani wa hii barabara hii hapa tunaishauri tu viongozi walio juu yetu waweze kushawishi uongozi ambao uko juu zaidi ili barabara hii itekelezwe kwa mujibu alioongea mheshimiwa.
Ndio.